Nikinukuu kauli ya mchungaji maarufu kwa sasa mitandaoni, anaitwa mchungaji Hananja. Ana kauli yake moja kwamba duniani hakuna ugomvi wala hakuna kitu kinachofanya watu wagombane, wabishane na washindwane, isipokuwa kuna kutofautiana kwa mitazamo. Nikirejea katika kauli hii, ni kauli yenye usahihi mkubwa sana kwamba dunia ina watu ambao hawawezi wakafanana kila mara, kila wazo wote wakawa sawa. Hapo ndipo ambapo utashi wa kila binadamu utakapoonekana, hapo ndipo ambapo mawazo ya kila mmoja yanapokuja. Kupishana mawazo haimaanishi ni kugombana. Lakini kwa upande wa Konde Music Worldwide fans ama Konde Gang FC pamoja na WCB fans ama WCB FC, hawa ni kama si kupishana ideology bali ni kugombana kabisa. Upinzani wao umezidi kuwa mkubwa kiasi kwamba sasa ni vigumu kupika wala kupakua katika sehemu moja, katika sahani moja pamoja na hawa watu. Mara baada ya Harmonize kutangaza kuja na double release tarehe 30 ya mwezi wa 9 mwaka 2022, imezua utata, huku Konde Gang wakifurahia kwamba wataenda kubeat ile rekodi yao wao wenyewe ya kuwa on trending namba 1 na 2, lakini WCB wanasema anawaiga wao na lengo lao ni kumdidimiza Zuchu, hivi haoni aibu kupambana na mtoto wa kike. Wengi wanasema na hatimaye bosi wa record label moja hapa mjini kaamua kupambana na mtoto wa kike ambaye amefuata tu kwenye game na bado anaendelea kumkimbiza. Kumekuwa maneno mengi ya shombo ambayo yanaandikwa na Konde, I mean na WCB kuhusiana na sakata hili. Hii ni kutokana na ukweli kwamba Zuchu naye tayari sha announce kwamba nyimbo mbili ataachia hivi karibuni. Ukipitia katika ukurasa wake wa Instagram aliposti siku moja na kwamba anasema aliandika nyimbo mbili naachia, it's confirmed. Tarehe 30 nitaachia nyimbo ya kwanza ambayo inaitwa Love, nimemshirikisha Adekunle Gold, na hiyo itakuwa tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2022, na nyimbo ya pili inaitwa Kwikwi itaachiwa tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka 2022. Get ready to enjoy. So aliandika hivyo Zuchu kwanza katika ukurasa wake wa Twitter, baadaye akaja aka screenshot ile tweet yake na akaiposti katika ukurasa wa Instagram. Sasa baada ya Zuchu kutangulia kuitaja tarehe 30 kama siku yake rasmi, kama siku yake muhimu na ya msingi kuachia nyimbo zake, basi Harmonize na ametangaza jana, imeonekana kabisa kwamba anakuja kucompete na Zuchu na ama anakuja kucompete na WCB kwa sababu anafanya hivyo kila mara. Huku wao Konde Gang pia anasema msiumie, mbona mmefanya hivyo mara nyingi zaidi katika events zetu. Kitu ambacho kidogo tunatakiwa kujitahadharisha hapa ni kwamba sawa, hii of course ni nzuri kwenye upande wa nyimbo, kwa sababu watu wanabishana katika kuachia kazi, wanapishana, wanazozana, ni sawa na Simba na Yanga vile vile wanazozana sana, lakini hatujawahi kuona watu wakishikana mashati, wakifikishana mbali, na huu ni utani wa jadi ambao wao wanaufanya na wanaketi meza moja, wanazungumza, maisha yanaendelea. Lakini sina hakika sana kama ndivyo itakavyokuwa kwa upande wa hawa ndugu zangu WCB pamoja na Konde Gang, kama watakaa meza moja na kuzungumza kwa undani na kwa urefu zaidi kwa amani, kwa sababu nikipita hata katika takwimu ambazo wengi wanazishare ambao ni team Zuchu hawa, lakini pia team WCB, wanasema kwa mfano nikikusomea hii, waliweka orodha ya wasanii ambao wameshaingia katika top 5 Africa ya kuwa na wa kufikisha streams milioni 100 katika ukurasa ama mtandao wa Boomplay. Kwa mfano wengine wakaweka fact hapa kwamba Harmonize haoni aibu kupambana na mwanamke ambaye amekuja kwenye game baada ya yeye. Anasema kwa mfano, soma taarifa hii ndio ujue kwamba Harmonize na Zuchu kwa sasa ni level moja. Sawa sana. Anasema East African artists who surpassed 100 million plus streams on Boomplay with their numbers of songs on Boomplay. Kwamba hii ni wasanii kutoka Afrika Mashariki ambao wamefikisha jumla ya streams milioni 100, zaidi ya milioni 100 katika mtandao wa Boomplay na namba za nyimbo zao katika mtandao huo. Namba moja ni Diamond Platnumz ambaye yeye ana streams zaidi ya milioni 179 akiwa na nyimbo 108. Lakini Rayvanny yeye ana streams jumla ana streams zaidi ya milioni 144 akiwa na nyimbo 95.
Harmonize ana zaidi ya streams milioni 104 akiwa na nyimbo 105. Otile Brown ana streams milioni 102 akiwa na nyimbo 49 tu. Lakini Zuchu yeye ana streams milioni 102 pia kama Otile Brown akiwa na jumla ya nyimbo 29 pekee. So utakuja kugundua katika hii takwimu inambeba sana Zuchu kwa sababu ana nyimbo chache sana lakini ameshagonga streams za kutosha. Kwa wao walizungushia, kwa mfano huyu aliyeposti hii alizungushia kwa Harmonize akasema una milioni 104 na una nyimbo 105, wakati mtoto wa kike Zuchu ana 102, umemzidi milioni 2 tu na ana nyimbo 29 pekee. Je, tukichukua 29 za msanii wenu Makonde atafika popote? Ni kitu ambacho wengi wamecheka pale baada ya kuposti huyo mwamba. So inaonyesha dhahiri kwamba competition inazidi kuwa kubwa zaidi na zaidi, mvutano unazidi kuwa mkubwa zaidi na zaidi, watu hawaachiani nafasi kabisa. Yes, this is what we want in the game. Watu wabishane, washindane kwa nyimbo. Na sawa wanarushiana maneno ambayo kidogo ni makali sometimes, lakini kikubwa ni game ambayo inachangamka hapa, na tunaambiwa ni kwa namna gani ambavyo maisha yataendelea na yatazidi kuwa mazuri kwenye upande wa muziki. Mimi binafsi ni mwenye kufurahia kila kijacho. Tunasubiri kwa upande wa Harmonize bado hajazungumza na hajaweka wazi kwamba nyimbo zake zitaitwaje, lakini Zuchu tayari ameshatujulisha titles za nyimbo hiyo. Moja inaitwa Love akiwa amemshirikisha Adekunle Gold, itatoka tarehe 30 ya mwezi wa 9 mwaka 2022, kwa maana ya Ijumaa hii, this weekend. Kama itakuwa ni club bang, basi watu wanaenda kubang nayo. Kama itakuwa ni ya kupoa kidogo, basi watu wataenjoy, na kwa sababu ni love, let people enjoy love. Lakini kwa Harmonize hajatuambia itakuwa ni nyimbo gani, ila nayo tarehe 30 anaachia nyimbo mbili kwa mpigo, double release. Ni kitu ambacho nilizungumza kipindi cha nyuma kwamba kinachowabeba wasanii wetu hawa ni kuwa na stock ya kutosha ya nyimbo, na ndio maana hata leo anaweza kaamua anaachia nyimbo 3, 4, 5 kwa sababu tayari zipo ndani, na wao muziki ni kazi yao, so they are in studios na kurekodi kila siku kila mara. Ni jambo jema sana. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Mimi ni nani nibishane na wewe? Je, ni kweli Zuchu ni level za Harmonize au Harmonize ni level za Zuchu? Acha comment yako nami nitajibu moja kwa moja. Usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki kwa kumtumia link, ama pia kumwambia asearch Hatua TV Instagram atatupata, au asearch Hatua TV YouTube atatupata, then abonyeze maandishi yaliyoandikwa subscribe, kisha aguse alama ya kengele ili tuende sambamba katika kila video tunayoiachia. Hatua TV with you everywhere.